Karibu tena kwenye channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia mfugaji kuweza kujua kwa jinsi gani utaweza kufanya ufugaji wako wa kuku vizuri kabisa. Lakini pia hii channel inakusaidia wewe mfugaji kujua mbinu ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kudhibiti changamoto ambazo huenda zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku, na mwisho wa siku uweze kuinua ufugaji wako na kuweza kufanya vizuri zaidi kwa matokeo makubwa kutokana na ufugaji ambao unafanya. Kwenye hivi nataka nikuelezee hatua chache ambazo unaweza ukazitumia hasa pale ambapo unalea vifaranga wako hatua za mwanzoni, ili usije ukakumbana na changamoto za magonjwa ambazo huenda zikasababisha usiweze kufanya vizuri kwenye uleaji wako wa vifaranga na mwisho wa siku ukapata hasara. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukafanya jambo moja ambalo ni kubwa. Unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapo upload kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kupata elimu nzuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea kwenye hiyo biashara ya ufugaji wa kuku, na wewe kama mfugaji lazima ujue hatua zipi ambazo unaweza ukazichukua endapo kutakuwa na changamoto ambayo huenda ikatokea kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na kiupande mwingine kwamba katika masuala mazima ya ufugaji wa kuku unaanzia kwenye eneo la brooder, kwa maana kwamba unaanzia kwenye uleaji wa vifaranga. Kama wewe upo kwenye ufugaji wa kuku, lazima uweze kufahamu ni hatua gani ambazo unaweza kuchukua endapo umeleta vifaranga na unataka uwalee kwenye brooder hadi wafikie umri fulani ambao utakusaidia wewe kuweza kuwalea vizuri na kuweza kupata matokeo zaidi. Kuna hatua chache ambazo unaweza kuzitumia wewe kama mfugaji ambaye una vifaranga lakini unataka kuwalea kwenye brooder ili kusudi wakuletee matokeo makubwa zaidi na upunguze changamoto za vifo. Na uzuri ni kwamba kuna baadhi ya hatua ambazo wewe kama mfugaji lazima uzifahamu mwanzoni ukiwa unalea vifaranga kwenye brooder. Kama tunavyojua ni kwamba kuna hatua za uleaji vifaranga. Kuna hatua ya kulea vifaranga kuanzia day 1 hadi siku ya 5, lakini pia kuna hatua ya kulea vifaranga kuanzia siku ya 6 hadi siku ya 7, kwa maana wiki moja. Na hapa ni eneo ambalo wewe kama mfugaji lazima uwe makini sana, na usipoangalia unaweza ukajikuta unakutana na changamoto ya vifo vya kutosha kama hautakuwa makini. Na utawezaje kupunguza hiyo changamoto? Kuna mambo ya msingi ambayo unaweza ukayafanya. Moja ya eneo ambayo inaweza kusababisha sana changamoto ya vifo kwa vifaranga ni kutokana na hali ya brooder yako, lakini pia ni kutokana na maranda au magazeti ambayo unatumia kwenye eneo la brooder ambayo unaitumia. Kuna hatua ambazo unaweza ukachukua. Moja ni kwamba kuna hatua za kufanya kuanzia vifaranga wakiwa na day 1 mpaka siku ya 5. Vifaranga wako wakiwa na siku ya kwanza hadi siku ya 5, unachopaswa kufanya kwenye upande wa maranda, hasa kwenye upande wa magazeti, lazima utumie magazeti ambayo yatasaidia kuweza kutunza joto kwenye hiyo brooder, lakini pia yatasaidia kupunguza unyevunyevu ambao unatoka kwenye simenti kwenye eneo ambalo unatumia kulelea vifaranga. Na kimsingi kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 5 utajikuta kadri vifaranga wako atakavyoendelea kukua watakuwa na nguvu ya kuweza kupalua hapo chini. Kwa hiyo ukiendelea kutumia hayo magazeti ambayo ni mepesi, utajikuta ukisha yaweka tu watayachafua, lakini pia wataparua moja kwa moja na kuweza kuyaharibu, na mwisho wa siku usipate matokeo mazuri kwenye uleaji ambao unafanya. Unachopaswa kufanya ni nini? Kuanzia day 1 hadi siku ya 5 tumia magazeti kama kawaida. Wakiyachafua yatoe, weka mengine, wakichafua yatoe, weka mengine mpaka siku 5 zikamilike. Kuanzia siku ya 6 hadi ya 7, kwa maana ya wiki moja, hapo sasa itabidi ubadilishe utaratibu wa kuwawekea magazeti au vifaranga, kwa sababu hao vifaranga watakuwa tayari wameshaanza kukua, na kama tayari watakuwa wameshaanza kukua, inamaanisha kabisa kwamba tayari watakuwa na uwezo na nguvu kwenye hiyo miguu yao kuweza kupalua hapo chini. Kwa hiyo ukitumia magazeti ya kawaida kama yale ya mwanzo, ukiweka tu pale chini wataweza kuyaharibu na vile vile wataweza kuyachafua kwa haraka, na mwisho wa siku yakaloa kwa haraka. Unachopaswa kufanya ni nini? Njia mojawapo ambayo itakusaidia ni kwamba tumia maboksi au vitu ambavyo ni vigumu, ukiviweka kwa chini itasaidia hata kama vifaranga wakianza kupalua wasipatwe na changamoto yoyote. Upande wangu mimi huwa na walea vifaranga kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 5 kwa kutumia magazeti, na yakishachafuka na yabadilisha hadi siku 5. Lakini kuanzia siku ya 6 hadi wiki moja au mpaka wiki moja na nusu natumia maboksi ambayo kwa upande mwingine ni maboksi ambayo yalitumika kuwabebea vipindi wakiwa vifaranga, na hii inanisaidia sana na wao hawawezi wakayaharibu moja kwa moja, kwa sababu kwanza ni magumu, lakini pia hata kulowana ni ngumu. Kwa hiyo kuja kulowana tayari watakuwa wameshaongeza siku zaidi, na mwisho wa siku nitajikuta nimetumia tu hayo maboksi kidogo na baadaye naachana nayo kabisa. Hizi ni hatua ambazo zinategemeana. Hatua ya kwanza ni kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 5, inayofuata ni kuanzia siku ya 6 hadi wiki moja, Kwa maana kwamba wiki moja na siku kadhaa, siku 2 au 3. Baada ya hapo, unachopaswa kufanya ni kufanya utaratibu wa kuanza kutumia maranda ambayo sasa hapa itabidi uache kutumia magazeti na mwisho wa siku uanze kutumia maranda. Na hapa inategemeana, kuna maranda aina mbili, kuna maranda ya mbao lakini pia kuna maranda ambayo yanatokana na za mpunga. Kwa hiyo utachagua wewe utumie maranda ya aina gani. Ukiamua kutumia maranda moja kati ya hayo lazima uhakikishe ni masafi, ili ukianza kuyatumia pasiwepo na changamoto ambayo inaweza ikatokea ikaathiri ukuaji vifaranga ambao umewalea kwa shida katika hatua za mwanzoni. Ukiweza kuchukua hizo hatua ukatumia magazeti siku 5 za mwanzoni, baadaye ukatumia maboksi siku kuanzia ya 6 hadi wiki moja na sehemu, baadaye ukawahamishia kwenye maranda ya mbao ya mpunga, itakusaidia sana wewe kuweza kupunguza changamoto ya vifo ambavyo huenda vikawa vinatokea kwenye ufugaji ambao unafanya, na hii itakusaidia sana kuweza kuzuia changamoto ambayo huenda ikatokea kutokana na vifo ambavyo ingesababishwa kutokana na maranda machafu au kutokuweka magazeti kwa chini na usiweze kupata matokeo makubwa zaidi. Kama umejifunza kitu, unaweza ukashare kwa watu wengine hii video ndio nao na wao waweze kujifunza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku, lakini pia unaweza ukatoa komenti yako ili tuweze kujifunza, kama una swali au una ushauri au unataka kuongezea kwenye yale ambayo nimeyazungumzia, ili tuweze kujifunza zaidi na tuweze kuelimishana vizuri kuhusiana na swala zima la ufugaji wa kuku, na mwisho wa siku wote tuweze kufanya vizuri. Asante sana, tukutane katika video nyingine.